لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado tuendelea na fadla za taqwa. Mmoja katika waja wema, nazungumza waja wema hawa ni watu wanamcha Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wanajitahidi kumwogopa Allah katika usiri na udhahiri. Sikia maneno anayoyazungumza Alhabib, na kuomba tu niazime masikio Alhabib, sikia haya maneno anayosema, halafu tutakwenda katika Qur'an. Kwanza kwa sababu wewe na mimi binadamu tunataka kukuambia, hebu msikie hu binadamu wasema nini. Manake baadhi ya watu ukija ukimwambia kwamba lakini yule bwana ni mtume, Sheikh, jambo lolote ambalo waambiwa madam ni la kheri, la kuepusha na shari, Allah amesema, mtume wake amesema, salafu salihin wamelitilia nguvu, sema sam'an wa ta'a, nasikia na natii. Huyu mmoja katika waja wema katika salafu salihin, waja wema waliotangulia hawa, yaqul law a'lamu anna Allah taqabbal minni sajdatan wahida latamannaitu almaut. Ya Allah, asema law a'lamu anna Allah taqabbal minni sajda wahida, laiti najua hapa kwa ikiwa na yaqini hapa kuwa Allah amenitakabalia mimi sijida moja. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Swala za faradhi zote tano ni raka 17. Asubuhi raka 2, adhuhuri 4, hizo ni 6, asri 4, 10, maghrib 3, 13, na isha ni 4, zimekuwa ni 17. Hatujazungumza sisi swala za sunna, qabliya, baadia, witri, tarawih, salatul qiyam ya layl, yote hatukuzungumza. Twakwambia huyu mja mwema asema lau a'lamu anna Allah taqabbal minni sajda wahida, katika swala zote hizo asema laiti najua na nina yaqini kuwa Mwenyezi Mungu anitakabalia sajda moja. Wewe kwa siku wamsujudia Allah katika swala za faradhi mara 34, kama tulivyosema rak'a ni 17 na kila rak'a moja ina sijda 2. Sasa kwa siku moja swala za faradhi peke yake ni sijda 34. Kwa wiki ni ngapi? Kwa mwezi ni ngapi? Kwa mwaka ni ngapi? Huyu ni kwa mtu ambaye aswali swala za faradhi. Huyu mja mwema asema lau a'lamu anna Allah taqabbal minni sajdatan wahida, Mwenyezi Mungu amenitakabalia sajda moja tu, latamannaitu almaut, ningetamani kufa. Sijda ni pahala patukufu kabisa pale unamsujudia Allah. Twarudi sasa katika fadhila za taqwa. Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na anayemcha Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake yakawa mepesi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na anayemcha Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake yakawa mepesi. Takwa ni moja katika sababu ya kutakabaliwa shekhe, amal zako, vitendo vyako. Mwenyezi Mungu asema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwapokelea wamchao tu. Mwenyezi Mungu huwapokelea akawatakabalia wanaomcha. Ndipo hapa huyu bwana akasema, laiti ningejua kwa mimi imetakabaliwa tu sajida moja, ningetamani kufa. Baada ya kuisoma hii aya, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu huwapokelea wacha Mungu. Kila mtu, kila Muislamu anamuomba Mwenyezi Mungu amwepushe na moto, amkinge, aokolewe. Mwenyezi Mungu asema, wanajaina alladhina amanu wa kanu yattaqun, na tukawaokoa walioamini na wakawa wanamcha Mungu. Utaokolewa alhabib na naru jahannam na adhabu za jahannam. Bali katika Suratul Layl Mwenyezi Mungu asema wasayujannabuha al-atqa, na mcha Mungu ataepushwa nao, yani huo moto. Wasayujannabuha al-atqa katika Suratul Layl, wal-layli idha yaghsha, katika aya 17, wasayujannabuha al-atqa, na mcha Mungu ataepushwa nao. Katika Surat Maryam ya Allah Alhabib, na kuomba leo yoyote unayemjua, ikiwa waweza kumfikia au huwezi, au uulize watu wake au uliokaa nao, jina la Maryam ni maarufu, na Maryam huyu tunayemzungumza ni Ummu Isa alayhi salam. Muulize, na najua pengine wengi wetu hatujui nini maana ya Maryam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Maryam, mwanamke mtukufu huyu, katika wanaume watukufu ni wengi, mitume ni wengi, na mtukufu wowote wanaume na wanawake ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wanawake watukufu ni Maryam Ummu Isa alayhi salam, na Asiya imraatu Firaun, na Fatima binti yake mtume, na Khadija mke wa kwanza wa mtume ambaye ni Ummu Fatima huyu. Maryam katika lugha yao, kwa sababu hili jina Maryam, Maria, ama katika Hilo kabila lake maana yake ni alqanita alabida, mwenye ibada, msafi, aliyetahirishwa. Sasa nataka uangalie mtihani ambao Allah amempa Bi Maryam. Bi Maryam amezaa bila ya kuwa na mume. Duniani toka kuumbwa kwa Adam kuna viumbe aina kadhaa. Kuna kiumbe hapa nazungumza wanadamu, kuna Adam ambaye ndio baba yetu, ikawa sisi twaitwa bin Adam, hana baba wala mama. Mke wake Hawa ametokamana na Adam, hana mama. Isa alayhi salam hana baba, ana mama tu. Allah asema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah anapotaka jambo huliambia kuwa, likawa. Kwisha hapo. Katika Surat Maryam tumesema maana yake ni alqanita alabida, anaingia katika mtihani wa kubeba mimba bila ya kukutana na mwanamume. Hii ni katika muujiza, na itakuja siku za mbele tutakuja kumweleza kwa kirefu Bi Maryam. Sasa katika Surat Maryam Mwenyezi Mungu asema katika aya 72, thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti, wanatiwa ndani ya moto wa Jahannam. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufaulu, mche Allah. Wataka falah. Unamsikia muadhin asemaje? Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Akimaliza tawadha, lekea katika nyumba ya Allah. Mwenyezi Mungu asema wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa, kufaulu. Hayya ala alfalah, muadhin anaadhin, njooni, anawaita watu hayya ala salah, njooni kwenye sala. Hayya ala alfalah, njooni huku katika mafanikio, katika fauz, katika kufaulu. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa. Mwenyezi Mungu asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samaa wal ard. Ya Allah, ya Allah, na lau kuwa watu wa miji, walau anna ahla alqura amanu, na lau kuwa watu wa miji wangeliamini, wattaqau, yaja takwa hapa, wakamcha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samaa wal ard, kwa yakini tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi. Twataka mvua, Twataka mavuno. Turudini Allah, tumcheni Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.